Asifiwe sana. Bwana asifiwe. Hofu ikamwambia Mungu wako anaweza. Ikabidi Jehoshaphat aingie kwenye maombi. Lakini leo hii hofu nyingi zinazotupata watu kutokana na magonjwa zinatudhoofisha. Hatumuendei Mungu, hatumuendei Bwana, hatusomi neno, tunakata tamaa, tunakufa moyo, na hicho ndicho Ibilisi anachokitaka. Mtu mmoja akaandika akasema, courage is not the absence of fear, but it's a mastery of it. Yaani kuwa hodari na kuwa na ushujaa sio ile hali ya kukosa hofu, lakini ni hali ya kutawala hofu. Unaitawala hofu, na unapoitawala hofu ndio inakufanya sasa uweze kupambana, uweze kupigana, uweze kushambuliana. Mtu shujaa, ndugu zangu, ni yule anayeweza kuitawala hofu na kuidhibiti isimdhoofishe. Jiulize wewe mwenyewe jioni ya leo, hofu imekudhoofisha? Inakupa ugumu wa kupambana kwenye vita ulionayo? Hofu inakukatisha tamaa kabla ya mapambano? Muangalie Goliath na Daudi. Wana wa Israeli wamekaa namna hii na Sauli ndio akiwa mfalme, wanakwenda kupigana na Goliath. Unajua Goliath likitokea namna hii jitu lile, wanapatwa na hofu, alafu wote wanakimbia. Unajua hofu ikawaondoa kabisa, ikawapiga upofu wana wa Israeli, wasiuone uwezo wa Mungu wao, wasimjue kwamba Bwana ni Jehova Nisi, wasimjue kwamba Bwana ni bendera yao. Unajua hofu iliwafanya wasiweze kutenda mapenzi ya Mungu. Goliath akitokea wote wanayeyuka, unajua. Lakini akatokea kijana mmoja, unajua, anayemcha Bwana, akasema ni nini? Ni kuna nini hapa? Unajua, akasimama akasema, ni nani Mfilisti huyu asiyetahiriwa anayetukana majeshi ya Mungu aliye hai? Alikuwa ni bwana mdogo, lakini alikuwa mwenye ujasiri mkubwa, alikuwa hodari na mwenye ushujaa. Aliamua kuitawala hofu. Unajua, hakuwa na experience ya vita, hakuwa na uzoefu wowote, lakini alisema, ni nani Mfilisti huyu? Ni nani Mfilisti huyu? Ni magonjwa gani haya yanayotesa watu wa Mungu? Ni madhabahu gani hizo za kipepo zinazotesa watu wa Mungu? Unajua, lazima tuwe majasiri. Unajua, Daudi akasema neno moja tu, akasema, wewe unanijia kwa fumo na mikuki, lakini mimi ninakujia kwa jina la Bwana Mungu wangu. Bwana asifiwe. Ninakujia kwa jina la Bwana Mungu wangu, maana najua Bwana ni ushindi wangu, Bwana ni Jehova Nisi, Bwana ni bendera yangu. Unajua, baada ya kusema maneno hayo, ilichukua dakika chache sana kumpiga Mfilisti yule. Akamwambia, leo wa ndege wa angani sijui na majeshi watakula nyama ya mwili wako hiyo. Na ilitokea. Unajua, Daudi akawa anakuja anasema, nilikuwa nachunga mbuzi sijui ng'ombe, na Bwana akanisaidia nikamnyang'anya dubu mdomoni mwake, unajua mwana kondoo, nikamnyang'anya simba. Sembuse wewe, Bwana leo atakufanya kitu kibaya sana. Bwana asifiwe sana. Alijaa ushujaa na uhodari, lakini kama haujui kuwa Bwana ndiye Jehova Nisi, kwamba Bwana ndiye ushindi wetu, mimi nakwambia utadhoofika na kunyong'onyea mbele ya magonjwa, utadhoofika na kunyong'onyea mbele ya vita fulani fulani kwenye ndoa, utadhoofika na kunyong'onyea, unajua, kwenye mambo fulani fulani kwenye maisha, lakini huna sababu, kwa sababu Bwana ndiye ushindi wetu. Na unajua Biblia iko makini sana, inasema Jehoshaphat alimtafuta Bwana. Jehoshaphat hakutafuta msaada wa Bwana. Kumbuka hiyo kitu. Alimtafuta nani? Bwana. Maana yake saa unatafuta msaada wa Bwana, tatizo likishaondoka wewe huna Bwana tena. Lakini ukimtafuta Bwana mwenyewe, unajua hata kama tatizo halijaondoka, lakini unapita na Bwana. Bwana asifiwe. Ndio maana Jehoshaphat, Biblia iko makini, inasema alimtafuta Bwana, hakutafuta msaada wa Bwana. Wengi tunatafuta msaada wa Bwana. Bwana nisaidie, Bwana msaada wako, lakini yeye mwenyewe unamweka wapi? Maana Biblia haisemi msaada wa Bwana ndio ushindi wetu. Tunasema yeye ni Jehova Nisi, maana yake Bwana ushindi wangu, Bwana ndio bendera yangu, Bwana ndio uweza wangu, yeye mwenyewe. Kwa hiyo tunapomwita, ambia Bwana ninakuhitaji, unajua ninatazama milima, msaada wangu unatoka wapi? Unatoka kwa Bwana. Kwa hiyo Bwana nakuhitaji, Bwana nakuhitaji. Bwana asifiwe sana. Ndio maana tunasisitiza, usipende miujiza, mpende mtenda miujiza. Unajua, Bwana asifiwe. Maana miujiza inaweza ikakauka saa yoyote, lakini ukiwa na mtenda miujiza, Bwana asifiwe. Sasa mtenda miujiza sio Undole, unajua.
Mtenda miujiza sio mwanadamu yoyote. Mtenda muujiza ni Mungu Jehova Nisi, unajua. Ni Bwana Yesu mwenyewe ambaye ndio bendera yetu, ndiye ushindi wetu, unajua. Ukiwa naye huyo mchana, ukiwa naye huyo usiku, ukiwa naye asubuhi, mimi nakwambia unatembea macho mbele, kifua mita 100 huko. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Hofu na roho ya kukata tamaa ni adui mkubwa. Ni adui mkubwa. Hofu ikuhamasishe kuomba. Hofu ikuhamasishe kumtegemea Mungu. Hofu isikutoe katika vipaumbele vyako. Na kipaumbele chetu namba moja saa ya matatizo ni Bwana mwenyewe. Hicho ndio kipaumbele chetu kuliko kitu kingine chochote. Elimu yako naweka pembeni, fedha zako naweka pembeni, uzoefu wako naweka pembeni. Kipaumbele namba moja ni Bwana mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Ngoja nisogee sogee kidogo. Kidogo tu. Mambo mengine tutaendelea siku inayofuata. Lakini ukisoma ile Hesabu, ni kuonyeshe tu ubovu na hasara za hofu kwenye kitabu cha Hesabu. Hesabu sura ile ya 13. Sura ile ya 13 mstari wa 25 mpaka wa 33. Nikueleze tu kwamba hapa tunamuona ukianzia hata zile mistari ya mwanzoni, unamuona Musa anatuma wapelelezi kwenda kuipeleleza nchi ya Kanaani. Nimesema ni Hesabu sura ya 13 mstari wa 25 mpaka wa 33. Lakini unaweza ukaanzia kule mwanzoni, utaona jinsi ambavyo Musa anapanga mipango ya kuwatuma wapelelezi 12 kwenda kulipeleleza lile taifa la Kanaani. Ili waweze, maana Mungu amewaidia kwamba watakwenda, watalimiliki, wataishi kule, watapata mema ya nchi kule. Kwa hiyo anatuma wapelelezi. Sasa wanarudi wale wapelelezi baada ya kukaa kule na kuangalia nchi yote kwa mapana, wanarudi na taarifa. Wakarudi kuleta mrejesho kwa Musa mambo waliyokutana nayo kule. Na mimi ningependa labda tu kwa sababu ya muda tuangalie ule mstari wa 28. Au labda ngoja nianze tu wa 25. Anasema wakarejea baada ya kuipeleleza nchi mwisho wa siku 40. Wakaenda wakafika kwa Musa na kwa Haruni na kwa mkutano wote na wana wa Israeli katika jangwa la Parani huko Kadesh. Wakaleta habari wao na mkutano wote, wakawaonyesha matunda ya nchi. Wakamwambia wakasema, tulifika nchi ile uliotutuma, na hakika yake ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali, na haya ndiyo matunda yake. Lakini wametoa ripoti njema, lakini kuna neno wanaingiza hapa, wanasema lakini, mstari ule wa 28, watu wanaokaa katika nchi ile ni hodari, na miji yao ina maboma, nayo ni makubwa sana. Na pamoja na hayo tuliwaona wana wa Anaki huko. Amaleki anakaa katika nchi ya Negeb, na Mhiti na Myebusi na Muamori wanakaa katika milima, na Mkanaani anakaa karibu na bahari na kando ya ukingo wa Yordan. Caleb akawatuliza watu mbele ya Musa. Maana watu walikuwa washataharuki sasa. Caleb akawatuliza watu mbele ya Musa akasema, na tupande mara tukaitamalaki, maana twaweza kushinda bila shaka. Bali wale watu waliopanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kupanda tupigane na watu hawa, kwa maana wana nguvu kuliko sisi. Wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya. Na ile nchi walioipeleleza wakasema, ile nchi tuliyopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi inayowala watu wanaoikaa, na watu wote tuliowaona ndani yake ni watu warefu mno. Kisha huko tuliowaona Wanefili, wana wa Anak, waliotoka kwa hao Wanefili, tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, nao ndivyo walivyotuona sisi. Bwana asifiwe sana.
Wanaleta taarifa yenye hofu. Wanasema nchi ile ni nzuri, imejaa maziwa na asali, na matunda yake ni haya hapa, mnaweza mkayaonja. Lakini watu wanaokaa kule ni mijitu, najua. Tena tumesikia habari zao kwamba wanakula watu wale jamaa. Sisi wenyewe tumejiona kama mapanzi tu, unajua. Na mimi nakwambia ndivyo tunavyoangalia matatizo yetu. Tukiangalia matatizo ya misukosuko kwenye ndoa, tunasema haiwezekani, ni bora tuachane, ni bora unipe talaka, ni bora niende kwetu, kwa sababu tumetishwa na hofu ya matatizo. Tunapoangalia migogoro kwenye kazi, tunasema afadhali niache, afadhali niondoke. Tunatishwa, unajua, na matatizo. Tunapoangalia magonjwa katika maisha yetu, unasema Mungu, afadhali nife tu, taabu gani hii? Lakini mimi nakwambia, angalia neno la Bwana siku ya leo. Mungu anajifunua kwetu kama Mungu mshindi wetu, najua. Mungu ushindi wetu, Jehova Nisi, Mungu bendera yetu, Mungu uwezo wetu. Pambana kiume. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nikisoma tena sura ya 14 tunaendelea pale. Mkutano wote wakapaza sauti zao wakalia, watu wakatoa machozi usiku ule. Kisha wana wa Israeli wote wakamnung'unikia Musa na Haruni. Mkutano wote wakawaambia, ingekuwa heri kama tungelikuwa katika nchi ya Misri, au ingekuwa heri kama tungalikufa katika jangwa hili. Mbona Bwana anatuleta mpaka nchi hii ili tuanguke kwa upanga? Wake zetu na watoto wetu watakuwa mateka. Je, si afadhali turudi Misri? Wakaambia na tumweke mtu mmoja awe akida tukarudi Misri. Ndipo Musa na Haruni wakaanguka kifudifudi mbele ya mkutano na kusanyiko la wana wa Israeli. Na Yoshua mwana wa Nuni, sikiza maneno haya, na Kalebu mwana wa Yefune, waliokuwa miongoni mwao waliopeleleza nchi, wakararua nguo zao, wakanena na mkutano wote na wana wa Israeli wakasema, nchi ile tuliyopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi njema mno ya ajabu. Ikiwa Bwana anatufurahia, atatuingiza katika nchi hii, atupe iwe yetu, nayo ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali. Lakini msimuasi Bwana. Bwana asifiwe sana. Wala msiwaogope wale wenyeji wa nchi, maana wao ni chakula chetu. Bwana asifiwe. Uvuli uliokuwa juu yao umeondolewa, naye Bwana yu pamoja nasi. Msiwaogope. Bwana asifiwe sana. Wakainuka, unajua, watumishi wa Mungu waliokuwa wanamjua Mungu aliye hai, baada ya wenzao kukata tamaa, wameshika mawe wanataka kuwapiga Haruni na Musa. Unajua Joshua na Caleb wakasimama wakasema, hamna haja ya kuogopa, wale watu ni chakula chetu, unajua tutawafanya mkate, unajua, maana hatuna shaka kwamba Mungu yuko pamoja na sisi, msiwaogope. Na jioni ya leo nataka kutangaza ya kwamba Mungu ni Jehova Nisi. Unajua huna haja ya kuogopa maradhi yanayokukabili, huna haja ya kuogopa vita ulionayo kazini kwako, huna haja ya kuogopa vita ya kichawi, huna haja ya kuogopa madhabahu za giza, huna haja ya kuogopa vita kwenye ndoa, huna haja ya kuogopa roho za mauti, maana hayo yote ni chakula chetu. Bwana asifiwe. Na uvuli wao, nguvu yao Bwana ameiondoa, unajua, na Bwana ni ushindi wetu, unajua Bwana ni uwezo wetu, Bwana ni bendera yetu. Lazima tusimame imara tukauone ushindi wa Bwana. Ilifika mahali, unajua, pale kwenye bahari ya Shamu wanalia, wanalia. Musa anamwambia, kwani Mungu anamwambia, kwa nini mnanililia mimi? Songeni mbele, songeni mbele. Nataka niwatie moyo jioni ya leo. Huna haja ya kulia kwa sababu ya mateso ulionayo. Huna haja ya kulia kwa sababu ya vita ulionayo. Bwana anasema, sikia neno la Bwana jioni ya leo. Songa mbele, muamini Bwana. Usimwache Bwana kwa kukosa imani na Mungu aliye hai, maana ahadi za Mungu wetu ni hakika. Uwezo wa Mungu wetu hauna mashaka. Neema yake unajua inatosha kwenye maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Tusimwache Bwana kwa kutokumwamini, lakini tumche yeye na kusimamia ushindi ambao ametuletea kwa njia ya msalaba.